Purporting to increase fuel prices, tafadhali. Mafuta inashika economy ya Kenya, manufacturing na kila kitu. It will be wrong for the government to increase mafuta ililetwa awali, wa increase bei wakisema Iran. Ya mwisho kabisa, democracy in Kenya, one of the tenets of our democracy is for people to have a free voice. That you can come here as far as hautukani mtu, useme mambo yako because uko na uhuru. And there is a threat in Kenya that is extremely worrying, which I call upon all the leaders, tafadhali tuangalie hiyo maneno. That now in Kenya, the government inajaribu kuumiza media houses na njia ya kutolipa wao pending bills ambazo wanadai serikali through advertisements. And the government and the leaders of government are starving our media houses the pending bills because they want them to collapse. They are also starving them of businesses from government, channeling only to where they have interest, so that media houses can collapse, so that after imminent collapse, they then offer buyout bids to buy our media houses. That as we talk today here in Kenya, our three main newspapers, two of those now main newspapers are now tabloids of this administration because they have been bought through stakes and shares. That Kenyans wake up in the morning kusoma gazeti. Na hiyo gazeti, kati ya zile tatu, Kenya inajua gazeti tatu. Already mbili ni tabloids ya wenye wako katika uongozini. Let us let media to be an instrument of democracy. That out of the four major TV stations in Kenya, can you imagine? Actually, out of five major TV stations in Kenya, that now two of them are now voices of propaganda of this administration because they have been bought. And I'm calling upon you, if you want to do a transaction in Kenya, don't bother hiding through a nationality of another country. Just buy what you are buying with your name. Tusikuje kunaambiwa, kuna kampuni hapa inanunuliwa sijui na mtu wa Uganda, sijui wa Tanzania. Wakenya wanajua sio Mtanzania bwana. Wakenya wanajua ni Mkenya. Na hata wanajua ni Mkenya mgani. So tafadhali, siku hizi hakuna Wakenya wa kuhadaa na story propaganda. Say it as it is. Fox News kama ya US inajulikanaga ni ya Republicans. CNN and Warner Brothers Discovery, people know they support Democrats. Even now in Kenya, if you buy a media house and you are a politician, and especially you are a politician who is sitting already in a country, in a position, sema tu umenunua, hatuna shida hata ukinunua, lakini hata Wakenya wajue wakisoma gazeti ni handwriting yako. Weithaga oye. Kuja young man. What's your name? Hebu ambie jina, ulipata grade gani?
My name is Engineer Peter Njoroge Mburu. I scored an A plain.
Sasa huyu kijana ako hapa shule kama mwalimu kabla anangoja kwenda university. Na kwa sababu baba yake wanaishi Kiandutu kama my father. Sasa story ya university mpaka ukuwe engineer. Now you choose a course around technology. Hapo ndio utatajirika zaidi. Najua unataka pesa hata wewe. Choose a course around technology. Kwa sababu najua kuna countless opportunities in Kenya and in the world. Na story ya school fees yako tangu uingie university mpaka kumaliza, hiyo ni Ndindi Nyoro atalipa. Sawa? So Richard, kuja tafadhali. Na ukuje na hiyo kitu ingine nilikuwa nimekuambia. President wa shule kuja, president wa Weithaga. So huyu kijana kwa sababu amefanya tusikie proud. Hata mimi naenda nikisema mnajua Weithaga iko Kiharu bwana.
So huyu kijana uchukue namba ya huyu. Siku unaingia university, school fees itakupata huko. Wewe ndiye utaenda, itakuwa imeenda mbele yako. Na kwa sababu in terms of jurisdiction sio wa Kiharu, hiyo hatutatumia CDF ya Kiharu, hiyo tutalipa vile tunafaa kulipa. Sawa sawa. Second thing, huyu president, juu najua hamkulagi chapo. Goja. Goja. Zile chapo nimesema si tunapeana day schools peke yake. Si ndio? Na kwa sababu inahitaji mipango mingi sana kuprepare, mimi sipendi ku announce vitu bila mwelekeo vizuri. Sawa sawa. Napenda nikiannounce kitu nimefanya hesabu na imeingiana. Na kwa sababu kulipisha kwenye hamkuli chapo, kesho president atapanga kama vile mtaagree, mtafanya na yeye. Kamkate kanini ile mtapanga, hii ni yenu. Boys, hii ni 100,000. Sawa. Pita pale kwa mwalimu kwa sababu hatutaki kusikia imepotea. Pita kwa mwalimu, naona ako na jacket anaweza weka hapa. Sawa, kama ataweka ni sawa. Sawa. Ati apee mwalimu mgani anaweke? Wacha apee principal. Amefanya bidii. Na by the way nimekuja hapa kwa sababu ya huyu Munene. Munene huyu lab technician wenu ni rafiki yangu. Ndiye aliniita hapa. Ndio principal alitumia kuniita. Na mwalimu, kwa sababu maneno ya vitabu na nini tutashughulikia. So hiyo pesa isinunue vitabu. Na hiyo pesa isiende kwa dormitory. Na hiyo pesa isiende kwa whiteboard. Hiyo pesa yote iende kwa tumbo. Na kwa sababu mwalimu pia Mr. Muigai, sorry, Mr. Gakuo, tafadhali simama. Huyu mwalimu amefanya bidii sana. Sana. Yaani hii shule mpaka at 140 something wanaenda university. Na unajua day school zetu huwa the best improved teacher na number 1 per ward tunawapelekaga Dubai as a motivation. So mimi nimesema hii story iko Dubai ikiisha kwa sababu tuna prepare kupeleka wale wa day schools. Ningetaka waende na Wawithaga pia ndio waonyeshe 140 something. So sawa. Sawa. So tumekubaliana ati nini mnasema nini? Sawa. Hebu mwalimu wa hesabu kuja. Aya, tumpigie makofi. Ati nimesikia mahesabu hapa ni mteremko. Weithaga oye. Mtanikubalia kwa sababu tuende taratibu, sio? Walimu wa day schools, the best teacher per subject, huwa tunawapeleka Mombasa kuogelea. Sawa sawa. Na kwa sababu mwalimu wetu wa math nimeona amejitahidi, hata sitauliza kama alikuwa best ama best improved. Wale wengine wakienda Mombasa, pia yeye ataingia Kenya Airways, aende Mombasa, ajiogelee vizuri, mahesabu ni mteremko. Asante sana. Lakini mwalimu hapa, principal wetu, mwalimu rudi tu kidogo tumalize. Lakini principal wetu, then kama ni hii April vita itakuwa imeisha ama ni August, najua ako na passport. Nikiangalia mwalimu ako na passport. So ataingia hapa, aende JKIA, aingie ndege aende Dubai, aende Desert Safari, aende downtown Dubai, aende Abu Dhabi, aende cruise dinner.